Sisi tunaomjua Mungu. Unasikia hiyo kauli eh? Sisi tulio ndani ya Kristo Yesu. Kiburi cha kiroho. Na ndugu zangu, nikifika hapa najua ninapiga mahali pabaya na inabidi nitoe statement za tahadhari mapema kabisa. Nikisema hivi, mimi ni mzaliwa wa kanisa hili, nimezaliwa humu humu, sawa sawa eh? Nilishawaambia mama yangu mimi alikuwa mwinjilisti wa vitabu, baba mshona viatu, lakini mishonari vizuri kabisa. Kwa hiyo nikiongea hayo sija akasema au ametokea kule. Kama kuna watu wanaoongoza kwa kiburi cha kiroho, kwanza ni Wasabato, wa pili walokole. Haya madhehebu mawili haya, ukimwona Msabato, ukiona mlokole, hao watu wawili waangalie vizuri, wana kiburi cha kiroho hao watu wawili hao. Na hivi ninavyosema najua kabisa mnatamani niondoke hapa mbele, lakini ukweli ndio huo, tuimeze hivyo hivyo, ndio namba moja. Ukimkuta mlokole mahali anakuuliza umeokoka? Ukisema ndio, unanena kwa lugha. Tuko sawa sawa eh? Mkute Msabato na yeye anakuambia imeandikwa, mkinipenda mtazishika amri zangu. Na anapoongelea Msabato yote, anapoongelea amri, haongelei amri 10 kutoka moyoni, tuache unafiki, anaongelea Sabato. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hivyo hivyo hata kama ni chungu. Atazunguka huko tu vizuri, kwingine kote. Target yake ni kwamba anataka kuuliza wewe unashika Sabato. Ndio swali lake la msingi. Lakini nataka nikupe taarifa, anashika Sabato lakini ni mzinzi. Habari ya jioni. Anashika Sabato vizuri kabisa lakini ni msengenyaji. Anashika Sabato vizuri lakini sio mwaminifu kwenye biashara au ofisi aliyopewa. Ukimpa ofisi, oh, Mungu asaidie. Anataka mpeleke mafungu ya Mathayo hata kwenye kesi za kibiashara. Na nilishawaambia mkiwaajiri wa Sabato na akaiba, usimsomee Mathayo. Huyu mtu alifanya makusudi kabisa. Kiburi cha kiroho. Na ndugu zangu mlioko hapa, kwa vile anayeongea na ninyi ni mimi ndugu yenu, angelikuwa ni mtu mwingine mngesema ameamua kutushambulia. Nikiyasema haya ninajishambulia mimi mwenyewe. Huo ndio ukweli wenyewe. Tukiona watu wengine tunajiona sisi tuko matawi ya juu.